Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wabad, ni tarehe 12 mwezi wa Januari, bado tukiwa katika jiji la Lamu na tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Mwezi huu ndio ule mwezi ambao tuambiwa na wanachuoni ni mwezi wa kupanda, yani kupanda mazao, na mwezi wa Shaaban ambao uko mbele yetu ni mwezi wa kunosheza kile ambacho kwamba ulikipanda katika mwezi huu wa Rajab, na mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuvuna. Tukisema hivi au wanachuoni wakisema hivi, waamaanisha ya kwamba lau kama wewe katika mwezi huu wa Rajab hujapanda kitu, basi katika mwezi wa Shaaban hutoweza kunosheza, bimaana kutakuwa hakuna mazao ambayo kwamba wewe umeweza kuyapanda. Na pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hutoweza wewe kuvuna kwa sababu ya kuwa wewe katika mwezi wa Rajab hukupanda kitu chochote. Kwa hivyo ili uvune katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na uweze kupata mazao, ni lazima katika mwezi huu wa Rajab uwe ni mwenye kupanda mazao, bimaana uwe ni mwenye kufanya amalu salihat. Kwa hivyo istidad ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inaanzia katika mwezi huu wa Rajab, mwezi ambao ni katika ashhurul hurum, ni katika miezi ambayo imetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipotuambia inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Mwenyezi Mungu asema ya kwamba inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahra, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 12 shahra yajulikana kuwa ni miezi 12 katika mwaka mzima. Yauma khalaqa as-samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu asema hili linajulikana kuanzia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aumbe mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, Mwenyezi Mungu akasema miongoni mwa miezi hii 12 kuna miezi minne ambayo ni mitakatifu, miezi ambayo yafaa watu wawe ni wenye kuiheshimu. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio dini iliyosimama sawasawa. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi msidhulumu ndani ya miezi hiyo nafsi zenu. Na miezi hii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Hijjatul Wadaa alikuja kuibainisha ni miezi gani hii ambayo ni mitakatifu, akatuambia Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram pamoja na mwezi wa Rajab. Hii ndio miezi minne ambayo yafaa sisi tuwe ni wenye kuiheshimu. Na jambo kubwa ambalo tumetahadharishwa katika miezi kama hii minne tusifanye ni fala tadhlimu fihinna anfusakum, ni kuwa sisi tusiwe ni wenye kudhulumu nafsi zetu katika miezi kama hii. Na tukiambiwa hivi haimaanishi ya kwamba katika miezi mingine itakuwa sisi tumefaa, yani kudhulumu nafsi zetu, la, bali katika miezi hii tumetahadharishwa zaidi, yani tusiwe ni wenye kudhulumu nafsi zetu, tusiwe ni wenye kudhulumu nafsi zetu kwa kufanya yale mambo maovu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha tusiyafanye, na tusiwe ni wenye kudhulumu nafsi zetu kwa kuacha kufanya mambo mazuri, yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka sisi tuyafanye. Tusiwe ni wenye kuacha kufanya ibada, tusiwe ni wenye kuacha kuunga kizazi, tusiwe ni wenye kuacha kufanya mambo mazuri kwa jumla. Hii ndo maana ya kutodhulumu nafsi zetu, ni tufanye mambo mazuri na tuache kufanya mambo mabaya. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni katika tu kukumbushana na kukurubishana, yani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikiwaambia nyinyi na nikianza mimi kujiambia kwamba sura tutakavyokwenda mbio, sura tutakavyokuwa na shughuli, sura tutakavyokuwa na mambo yetu mbalimbali, tusisahau kuyafanya ile ya wajib, na pia tusisahau kuyafanya yale mambo mazuri ambayo kwamba ni ya sunna.
Na mambo ni mingi ya kuyafanya, mambo mazuri. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, si lazima ukiambiwa jambo zuri ufikirie ni mpaka mimi niende msikitini ndo niswali ndo nifanye hivi ndo nisome Qur'ani. La, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuashiria amali mbalimbali mzuri mzuri, amali kubwa kubwa, amali ambazo kwamba ukizifanya basi itakuwa ni sababu ya kufanya wewe uingizwe katika janna, na amali zenyewe ni rahisi. Hapa nilipo hivi sasa mimi naweza kufanya mambo mengi ambayo kwamba itakuwa ni sababu ya kunifanya mimi niwe karibu na Mwenyezi Mungu, mambo ambayo itakuwa ni sababu ya kunifanya mimi nijikusanyie thawabu chungu mzima. Hivi sasa tumi hapa nikisema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, tayari mimi nisha mezewa au nishapandiwa mti peponi kusema maneno haya tu. Alhamdulillah, kusema alhamdulillah mara moja tu tuambiwe uzito wake ni tamlaul mizan, inajaza mizan. Subhanallah, dhikri kuangalia ndogo tu, lakini ukiangalia uzito wake mbele ya Mwenyezi Mungu ni mkubwa, na wizani wake kwenye amali zako ni kubwa, ambapo kesho siku ya Kiyama ukienda utakuja kushangaa, nimefanya nini mimi nikaweza kupata amali kubwa kama hizi, au akaunti yangu ikawa imejaa. Utaambia ni kwa kule kumswalia mtumi kwa wingi, ni kwa kule kwa kuleta adhkari, ama kwamba hizi adhkari kumswalia mtumi kwa nini ni vitu ambavyo kwamba tuweza kuzifanya hata kwenye maskani yako, mumekaa mwazungumza, watu wakivuta pumzi, unaleta adhkari. Hivi sasa mimi hapa tayari kuondosha hii tu, kuiweka kando hivi, tayari mimi nishati ya thawabu. Yani njia ni nyingi za kutia thawabu. Kwa hivyo usiseme au usio ukisikia habari ya wewe kuikusanya thawabu basi ni ufikirie mambo mpaka nende nikatawadhe, nende msikitini nikashike mswahafu, niende msikitini nikaswali, nikitoka hapo mimi sina la kufanya. La, kila unachokifanya wewe ni dini, ikiwa utakiambatisha na dini, ukiwa utakifanya kwa nia kwa wewe wataka thawabu, hata katika mambo mubahati. Hivi sasa ukasema wewe ndio ukale nyama choma pale, hizo ni thawabu wewe. Ikiwa utatia nia kula kwako zile nyama choma pale ni upate nguvu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ukitia nia hiyo ni thawabu. Kila kitu ni thawabu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.